Uwanja wa KMC tukizungumza na mashabiki wa Simba ambao wamekuja hapa kuisupport timu yao baada ya kuondoka na ushindi wa goli 5. Tuko na mchungaji. Mchungaji, shikamoo.
Mungu ni mwema sana.
Mko poa kabisa.
Tunamshukuru Mungu sana.
Ndio.
Yeah.
Bana, timu yako imeondoka na ushindi wa goli 5 ambazo tunaona mara nyingi pia mtani wenu akifunga na akifunga mnaongea sana kuhusu GSM. Vipi kuhusu nyie leo?
Leo tumepata ushindi mkubwa sana. Ushindi wa goli 5 ni mwingi sana. Ila tulichoshukuru zaidi ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Tumeshaanza kupata ushindi. Tumepata ushindi siku ya leo. Kwa hiyo kila ambacho tulikuwa tunahitaji tumeipata siku ya leo. Yeah.
Kile ambacho mlikuwa mnakihitaji?
Tumepata sisi, issue yetu sio goli 5. Issue yetu ilikuwa ni kupata point 3.
Tatu muhimu.
Point 3 maana yake tunazidi kupunguza viporo. Tumebakisha kiporo hiki kimoja. Na nyinyi hamjaelewa kitu kimoja. Watu walioko nje hapa, hata watu wa Yanga Afrika, wao wanatamani Simba adondoshe hata pointi moja.
Watu wa Young Africa.
Wanatamani wadondoshe pointi moja. Mwaka huu hatudondoshi pointi. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo mpaka tunaenda mitamboni, Simba atabeba vikombe vyote.
Mpaka hiki cha ligi kuu.
Vyote NBC, CRDB na kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna kombe ambalo safari litabaki.
Lakini hiki cha NBC hata ukimaliza mechi zote mtani wako bado yuko juu pale.
Sisi lazima tucheze naye. Ni lazima aje amkabe Mpanzu.
Na yeye kasema hachezi.
Nasema hivi, aje asije, sisi tunastahili kupata pointi 3. Sisi tarehe 15 tutaenda uwanjani. Amekuja hakuja, sisi tunachostahili pointi zetu 3. Mbaya zaidi, bodi ya ligi wametangaza siku ya mechi tarehe 15. Sisi tutaenda uwanjani kama ilivyokuwa taratibu. Wao wasipokuja uwanjani, sisi tunastahili kupewa pointi zetu 3 tarehe 15. Ndio maana nakueleza hivi, Simba ni bingwa wa kombe la shirikisho na kombe la NBC na kombe la CRDB. Sababu nazokupa ni za msingi, nakwambia hivi, Yanga wamesema wao hawachezi, hatuwalazimishi. Waje wasije, tarehe 13 sisi tunahitaji pointi 3. Na pointi 3 kuzipata, sisi tunaongoza ligi juu ya pointi 2. Sisi unaelewa mpaka hapo? Kombe la NBC, kombe la shirikisho tuko nusu finali. Sisi unaelewa mpaka hapo? Kombe la shirikisho barani Afrika hatua moja tayari. Tunaenda kumalizana na Berkane, tunakuja kumalizana ndani ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo makombe yote safari hii Simba anayachukua. Nisikilize mimi ninachokwambia. Hakuna hata kombe moja ambalo litabaki. Makombe yote Simba mwaka huu anabeba yote. Hakuna utani. Na nikwambie, hakuna mechi ilikuwa ngumu kama ya Mashujaa.
Mechi dhidi ya Mashujaa.
Ile ndio ingetoa tiketi kwamba Simba achukue kombe la NBC.
Kwa hiyo mchungaji, ndio maana mkaamua kutumia marefa.
Sikilize bwana wewe, hatuchukue marefa sisi. Narudia tena. Kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu linakuja ndani ya Tanzania kwa kupitia mbinu hii.
Moja moja moja.
Mbinu hii, mbinu hii, maombi.
Maombi tu.
Usione Simba amefika hapa, Simba amefika hapa kwa mengi. Nyie mnaona uwanjani kuna kazi imefanyika nje hapa. Hii Simba kuchukua ya kufika finali kombe la shirikisho.
Kwa hiyo unataka kuniambia
Nguvu, kuna nguvu iko nyuma yake nyingine. Nyie mnajua hivi na sisi tunajua hivi. Mchungaji wa Simba naye anajua hivi. Kuna nguvu iko nje ya hapo.
ama ndio kile kinachozungumzwa mbuzi na wazee?
Hiyo mtajua nyie wenyewe. Nasema hivi, kuna nguvu ambayo iko nje hapo. Mbaya zaidi mwaka huu ni kwamba kombe la shirikisho sio kwamba linakuja kwa bahati mbaya Tanzania. Linakuja kwa sababu ya hesabu za mchungaji wa Simba alizozifanya. Na hesabu zishatimia. Niliwaambia timu hii itaenda makundi. Kipindi hicho labda ulikuwa haupo labda. Makundi imeenda. Nikamwambia timu hii itaenda nusu, nusu imeenda. Nikamwambia timu hii itacheza finali. Sasa narudia tena, ukiwa wewe kama hujui, Simba anaenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Nisikilize mimi, usikilize mtu yote.
Na hili la ligi kuu unaniambia pia.
Nakwambia makombe yote matatu Simba anabeba mwaka huu. Hakuna kombe ambalo litasalia ndani ya Simba Sports Club. Kwa sababu kwa hesabu nilizokupa. Au nataka nirudie tena mara ya mwisho? Naona ushaelewa mpaka hapo.
Nimeshakuelewa mchungaji,
Nasema hivi, kiporo ambacho ingesababisha Simba asichukue kombe la shirikisho ilikuwa ni mechi na Mashujaa. Mechi ile alivyoshinda ile mechi, Simba ni bingwa wa kombe la shirikisho na kombe la NBC Tanzania bara.
Lakini NBC bado mtani wako Young Africans hujacheza naye.
Ndio nakueleza sababu, ndio maana nakwambia hawaji, wanakuambia hawaji. Sasa uje usije, ni lazima uje mkabe Mpanzu ili uchukue hizo pointi 3.
Mchungaji,
Na kama ukuja, sheria inasemeje? Sheria inasemeje?
unakatwa alama.
Sasa simple tu. Wao mpaka sasa hivi wanasema hawaji na tarehe ishapangiwa siku, tarehe 15 Juni.
Pengine mchungaji, pia tuzungumzie kiwango cha Abudu Mutale ambaye ni mmoja mchezaji kipindi cha nyuma mlikuwa mnamsema kwa vibaya kwamba sio mchezaji ambaye ameclick katika kikosi chenu.
Kuna wachezaji wanaingia kwenye mfumo taratibu. Kuna wengine wanaingia haraka. Si umeona kama Mavambo. Mavambo aliingia haraka na sasa hivi tena ka drop. Si umeona ndio wachezaji jinsi walivyo. Kuna kupanda afu kuna kushuka. Ndio wachezaji wote ndivyo walivyo. Kuanzia Mavambo hata Akajefa. Akajefa ni bonge la mchezaji lakini hajapata muda wa kuweza kumpisha mwenzake. Tumwangalia Charabu. Charabu kitendo cha kuumia mwenzake ndio kapata nafasi ndio muone anang'aa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanahitaji tu namba. Wakipata namba wanashaini na maisha yanaendelea. Nikueleze ambacho kwa Tanzania wengi wajui. Kinachowasumbua Yanga mpaka mida hii ni vitu vitatu.
Cha kwanza mchungaji.
Cha kwanza, Simba kufika fainali na kuiona Simba analeta kombe. Cha pili, wanaona viporo Simba vyote anashinda.
Tufanyeje? Ndio kuchanganyikiwa sasa huko. Hivi Yanga mpaka sasa hivi wamechanganyikiwa. Hawajui timu wapeleke, hawajui wasipeleke timu. Maana yake wanachokikuta ni kile ambacho hawakutegemea. Na mahesabu yao kutegemea kwamba Simba atafanya vizuri kiasi hiki.
Au ndio kile mnachosema kwamba Young Africans wanamuogopa Mpanzu?
Yote. Yaani Yanga mpaka mida hii wao kuambiwa waende uwanjani wanasingizia eti bodi ya ligi. Sio bodi ya ligi, wanasingizia uwezo wa Elia Mpanzu. Kama Kibu Denis mwenyewe alimkaba. Sasa hivi ameongezeka na Eli. Wewe unategemea itakuwaje? Ni shughuli pevu na wachezaji wameapa. Siku wanakutana na Yanga Afrika ni 5-4 kwenda juu. Kwa timu ile ya wastafu, mimi nakwambia patatokea pa kutokea.
Mnataka kulipa kisasi.
Sio kulipa kisasi, tutawafunga kutokana na uwezo tulionao. Hii ndio timu bora barani Afrika kwa sasa hivi. Narudia tena, ndio timu bora namba 4 kwa ubora barani Afrika. Mpaka mida yetu tunaenda mitamboni. Simba Sports Club from Tanzania ndio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Namba 4. Nani namba 4? 1 2 3 4. Namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Mchungaji, tumzungumzie Jean Charles Ahoua ambaye amepata hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya Tanzania.
Jean Charles Ahoua ni kama yupo kama hayupo. Jean Charles Ahoua yupo kama hayupo. Jean Charles Ahoua anakuwa una kama umtaki lakini unamtaka. Jean Charles Ahoua unataka kumwacha lakini huwezi kumwacha. Jean Charles Ahoua ana vyote yani. Ndio maana mwalimu Mpigi Ahoua lazima muanze Jean Charles Ahoua. Ana kitu cha peke yake. Ni mtu ambaye ana skili za mpira. Achana na hao wengine ambao yani ana skili zile za shule, za academy ndo anazo yule. Ndio maana sehemu ya faulo anakupa matokeo. Sehemu ambayo kustahili anakupa goli. Ni mtoto ambaye amelelewa kwenye academy. Kwa hivyo vitu lazima kuonyesha kwa ubora mkubwa zaidi.
Dakika za jioni kabisa Pimpin Kamara anaruhusu goli, anaondoa clean sheet.
Ni kawaida. Ukishamfunga goli mtu kuanzia 5 kupata moja ni kawaida. Ni kawaida sana.
Ali relax.
Ukifunga mtu 5 4 ni kawaida sana kupata goli lingine. Kwa hiyo kwa ujumla yote juu ya yote tunamshukuru Mungu kupata point 3 siku hii ya leo.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.